Hello, honey. I'm here. Baby. Honey. Yeah, just a bag, laptop, and the paper. Yeah, it's a return. You are zero player. Me? What do you mean? So the gift in the bag. Then I should open the bag. Hello? Hello? Monica? What is going on? Hello? Monica, please. Hello? Monica, don't hang up your phone to me. Hello? What? What this? Drugs? And this is some part of human being.
Jack?
Oh, Edgar, my love, you're awake.
What are you doing here?
I came here to take care of you, silly. You're short.
Short? Who?
Oh, honey, don't you remember anything?
Where I can't move.
Baby, you have been arrested.
Arrested? Where's Monica?
Why are you even asking about that witch, huh? You're not even supposed to be near her. Honey, I've been here from the beginning. She never even once come to pay a visit for you.
She must come to explain to me what happened.
Baby, you're supposed to stay away from that woman. She's not good for you. Why can't you just love me, huh?
No, I know she caused a lot of problem to me. But still we can fix. I know she loved me very much. And I love her.
What are you doing here? Get out!
What do you mean, what am I doing here? You're the one who's supposed to get out.
Oh.
I'm here to talk to my gentleman.
Jack, please get out from here. Please leave. Oh, Monica, my love, are you fine?
Now that's my business, Mr. Zero.
Why are you calling me that name? Can you explain to me what is going on?
You see, Times not to go against me. But no, you never listen. Now you're getting exactly what you deserve.
Listen, my love, I wasn't go against you. What I'm trying to do is to save you from this dangerous business. You know I love you, and it's my plan to have a family with you.
You must just stop talking nonsense. Because if you are Mr. Savior, you must save yourself. Because I promise you one thing. From today, you're going to spend the rest of your life in prison. And you are getting exactly what you deserve. In the meantime, I'll be getting married to a multimillionaire.
Do you mean you plan on...
And I will be married to a millionaire.
What's wrong did I do to you?
You are a player. You think you can just play everyone. Actually, I came here to give you a ring.
No, Monica. No, please don't do that. Monica, you know how much I love you. Still you can sit and solve it.
I'm leaving.
No, Monica, my love.
Take your ring.
Monica, please. Monica, you know how much I love you. Baby, Monica, please. Oh, no, Monica. Oh.
Edgar.
Mike.
Yes, it's me. Edgar, why are you here? I know you since we were at the college. You are a good worker, good boy. Why are you here?
Love. Love, yes, love.
Mapenzi.
Yes.
Mapenzi yamefanyaje mpaka umefikia hapa Edgar? Ni nini tatizo labda?
Let me tell my story.
What is it?
Hey, Edgar, my friend, how are you?
Oh, it's my friend. Oh, thank you.
How's it going? Edgar, what's wrong with you? Hey, Edgar, from who?
The card. Miss, this is your card.
Oh my goodness, thank you so much. Where did you find this?
There at the ground.
Oh, you have no idea how much this means to me. Thank you so much. Here, take something. Here's something to me.
Oh, never mind, miss. It's my duty to help you.
Here, take something.
Oh, no. Maybe you can give me your business card.
Sorry, I don't give my business card to people like you.
Senegal. Let me call this. Yeah, Mr. Jacobo. Yeah. I saw that lady you met at the airport yesterday. Do you remember her? Wow. So she's a celebrity. Wow, that's interesting. Yeah, no. I'm just like her. But anyway, I'm interested, but you know me. Just a good time girl, my friend. Yeah, sure. Unajua ukiwa na young millionaire Mr. Edgar, you know Yeah, as you told me, you're my queen, my love. And what this rubbish you doing in my house? Anyway, don't worry, don't panic. I have a lot of security in my house, so I can monitor him. Don't worry, relax. Yeah? And it's carry on. You know how much I love you. You see, you, my queen. Serene. Sorry, who is calling you? Serene. Okay. Kwa hiyo unaitwa muoneo? Okay, no need to explain. Don't worry. Let me show you.
Unataka kufanya nini? Unataka kumuua mume wangu?
No. I want to kill you.
Oh my God.
Okay. Then go and open for him. Kamfungulie. Hey. Go and open. Hai. Mikono juu. Haraka. Unaingia pale chooni. Unaingia tunajiingilia ingilia tu. Umekuja kufanya nini hapa?
Brother, nimekuja kwa ajili ya kumchukua mke wangu. Nafahamu kwamba ananisaliti.
Who is she? Nani mke wako?
Serene.
That rubbish.
Yeah.
So, do you think that I can open my zip and have a this rubbish? What? Listen, listen, my brother. Let me tell you. Let me tell you. She just came here to have a sex with my husband. Kaja tufanye mapenzi na mume wangu.
Brother, brother, please don't say.
Sio mke.
Don't say.
No what?
Brother, please. Please.
Okay. Okay. Cool down. Cool down. Celine. Wife. Kati yako wewe na huyu takataka wako, wataka nani afe? Haraka!
Please, my brother, please.
People like that.
What?
Listen, hey, Mr. Husband. Listen to me very careful.
Okay, brother.
Kati yako wewe na huyu takataka wako. That's
You should leave my wife first.
sure. Are you telling people?
Kill her because she's rubbish.
Sure. Okay. Are you telling people a lot of times, thousand times, there is no love in these generations? And now you both of you, kila mmoja anataka mwenzake afe. Na nyinyi mliapa kanisani mbele za watu, mkasema kabisa, oh Mungu, tunatenganisha ni kifo, sijui tunapendana sana kwenye shida na raha, eh?
Yes, brother.
Lakini leo kila mmoja anataka mwenzake afe. So I'm kind of confused. What this love? What kind of love? What love is?
No, no, please, brother, don't do it.
Hey, bullshit.
Please.
And now, come, listen. This is my house.
Okay, it's your house. Please come.
Okay. And now, nataka muondoke ndani kwangu. Sasa hivi. Get out from here.
Okay.
I'm gonna kill you.
Okay.
Right now.
Okay.
Run! Bullshit.
Ladies and gentlemen, thank you very much, dear journalists, on joining us for this momentous announcement today. The College for Business and Maritime Studies has the great pleasure in announcing a huge partnership agreement with Africa's top rising billionaire. Ladies, gentlemen, journalists, please put your ears together and in welcoming me to the new partner of the College for Business and Maritime Studies, none other than Mr. Wambura Eric Edgar.
Thank you very much. Ladies and gentlemen, I'm so honored to be a part of this big company in Africa. And I'm really appreciate Mr. Jacob for his great support, collaboration. I have nothing to say more, but I'm really, really thank you. And I want to say one thing about Mr. Jacob. He is a real genius. I can say he's a brilliant manager because he is the one make me to be in this position now. He is my role model. Thank you very much, Mr. Jacob. Ladies and gentlemen, my name is Edgar Eric Wambura. And now I joined this big company in Africa. I need you to be together with us. I need your support, collaborations. For sure, I have nothing to say but to thank you very much, Mr. Jacobo.
Oh my God. So this man, he's a billionaire and his partner with Maritime College was a big opportunity for me to date him. He will make me more famous and grow my career. He would even make me more rich. Oh my God, I lost this golden chance. I'm so stupid. No, no, Monica, you never been a loser. You have to do something. Yes, I must do something.
Baby, I told you, you know, baby, listen, you know I love you. So yale mazungu alikuwa anakukodolea mimacho akasema, hapa ataniibia. You know baby, yale majamaa yanapenda rangi zako. Just like this. Your color, your eyes, you know. Oh God, I can't, baby, lazima nikulinde. Nitakuwa na wewe hapa. Yaani hivi, bega kwa bega. No baby. Unajua sisi huku ni wageni eh? South Africa, you know. Kutoka Tanzania, kwa lazima nikulinde, you know, just like my mom, my dad, my sister, everything, baby. I love you so much, baby. You know, baby. Okay, brothers, okay. I don't know who to call it. Oh. Edgar speaking. Who is that? Monica? Same Monica. Wow. Oh, Monica, my love. How you got my number? In my office? Sure. Oh, wow, Monica, I can't even imagine. Monica. Eh. So you said that you really, really love me. Oh, no, this, no, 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 you can't be serious, Monica. You're serious. Because that day you chased me away, you said you can't date even with the, you know, poor man, you know, dead man like me, you know. Monica, no, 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 no. Tell me the truth. You really love me. Sure. Oh, Monica, my love, I love you too. Sure, Monica. I love you, baby. You are my queen, you are my everything. That exactly that. You are the woman I need, the woman of my life, baby. I can't wait to see you. I can't wait, baby. I want to see you right now. Okay? Oh, baby. Love you too. My heart gone tingly, tingly, baby. Oh, God. Sweetie, let us meet even today, right now. I can do so. Baby, I love you. You take care too. Take care, baby. Okay, sweetie. Love you. Cheers. Bye. Bye. See you. What's wrong with you?
Why are you calling her my love?
Yes, I don't love you.
Okay, fine.
Yeah, leave. I don't care.
Yes, I'm leaving.
Yeah, leave.
Mr. Jacob.
Wow, Monica.
Hey, you're welcome. Have a seat.
What are you doing here?
What do you mean, what am I doing here? Haven't you heard? Edgar and I are getting married.
What? What did you say?
Whoa, Mr. Jacob, you're here.
Edgar, yes.
Yeah. Did you see my girlfriend?
I have, yes.
Yeah, Monica, this is my friend and my best friend.
Mm-hmm.
He's my business partner, Mr. Jacob. I think you know him.
I do.
Listen, Edgar, I can see you're busy. I want to discuss some business with you, but I think it can wait till tomorrow.
Oh, so you're leaving?
Yes, I am.
Don't you want to have a lunch with us?
Oh, no.
Oh.
Maybe tomorrow.
Yes, love you. Tell me. I love you. You're kidding me. Sure.
Edgar.
Oh, hello, Mr. Jacob.
Listen, we need to finish talking about the business of yesterday, but because you were busy with that woman, I didn't want to discuss what was going on.
Oh, my queen Monica.
Your queen, are you in love?
To be honest, I feel like I fall in love with her. And I'm ready to stop being player and be faithful to her.
Edgar, faithful to her. Wow.
Mr. Jacob, if I can change to be a decent man, then she can change to be a decent woman. What matters is love, and we love each other.
Let me tell you, don't be a fool. There's nothing wrong with being in love, but that woman is no good news.
Oh, Mr. Jack. Okay, anyway. Let us stop discussing about that and discuss about our business. We're going to discuss about that later.
All right, fine.
Yeah.
Coming back to the merger agreement that we have signed off, the biggest problem that we're facing is, of course, in the hostile takeover, the retrenchment, because of the people and the staff that are looking at going to be going on strike because of the losses that they're going to be facing. Edgar, what is this that I hear?
Have a seat, please.
How can you spend 10 million rand on a useless woman like that? Can't you see that she's just a player?
Will you stop, please?
Edgar, I'm sorry. I'm your best friend and I've known you for a long time. And that woman is just here to destroy your life.
No, Mr. Jacob. She's not destroying my life. You are the one who want to destroy my life.
Oh, well, you stop talking shit. What kind of drugs are you on?
Love. I'm addicted to that love.
Oh, Edgar, please. That woman is just here to take your money and your life.
Will you get out of my office, please? This is my private affairs. You have no right to judge me. And now, please, get out of my office.
Oh, baby.
What are you doing here?
Ah, si nimekuja kutafuta mpenzi wangu.
No. Na umepajuaje hapa?
Ah, ulivyokuwa maarufu. Nimeuliza ulizia tu huko afu nimepapata.
Oh, no, no. Naomba ondoke. Please, leave here right now.
Baby, what are you doing there?
Ah, baby.
Who is this woman?
It's just a girl from Tanzania.
Then why is she standing there? Have a seat, miss. What are you doing here?
Well, I am...
She's looking for a job.
A job?
Yes, a housemaid job.
Oh, it's a good thing that we don't have any maids in here. We can actually hire her.
But baby...
No, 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 but baby. Miss, you're going to start working tomorrow. So just follow me around.
Okay, ma'am.
Sure.
Baby, mimi siwezi kuishi bila wewe. Mimi nakupenda wewe, naomba nipe nafasi.
Naomba nisikize kwa makini. Wewe ni mwanamke ambaye ninakuchukia kuliko na kiote chini ya hii dunia. Jack, sikupendi. Na sihitaji hata kukuona. Nashangaa unanifuatilia fuatilia. Nashangaa unanifatafata. Kwa nini hutaki kunielewa lakini? Sikutaki.
Mimi nitaenda wapi? Nitaenda kwa nani? Nitakuwa kimbilio la nani? Nyumbani nimeuza vitu vya baba ili nipate nauli ya kuja kukuona. Mama nimemkimbia. Hakuna hata mtu mmoja ninamwambia nataka kwenda wapi. Ukinifukuza mimi, where will I go, baby? Niache basi hata ni mfanyakazi wako ndani, sawa. Sawa, kama unataka mimi nisafishe vyombo kila siku sawa, nitakuwa nasafisha vyombo. Sawa baby, lakini naomba niwe hapa ili niwe nakuona.
Naomba unisikilize kwa makini sana. Nishakwambia sikupendi na sitaki kukuona hapa kwenye nyumba yangu. Na naomba nikwambie, usitaki kunikumbusha machungu kwa sababu nitakufanyia kitu kibaya sana. Naomba uondoke kabla sijafanya jambo kubwa kwa watu huko. Nitakuua.
Sawa.
Nitakuua ukirudi hapa, sitaki kukuona. Uondoke na usirudi.
Sawa, mimi naondoka, lakini kaa ukijua hakuna mwanamke yote katika hii dunia atakayeweza kupenda kama ninavyokupenda mimi.
Unataka nini lakini?
Not a maid.
This is a girlfriend from Tanzania. Are they trying to fool me? I'll show them and I'll make her suffer.
Yeah, action. Ah, honey, I didn't know you're here.
I just came from the bedroom. Have you seen that girl?
Who?
The maid. What's her name? Jack.
Oh. She left. She told me she doesn't work any longer. She don't to be a maid.
Really? Really?
Yes, baby.
If she says so, then that's fine. You remember me?
Of course I do, Mommy.
Oh, my husband told me that you don't want to work as a maid anymore and you left.
Yeah, Mom.
I'm not going to ask why, but of course I can't leave you in this cold since I know that you don't have any place to go to. So how about I make you an offer? You come and work in my house for 2 months. I'm going to pay you 3 times your salary.
But why would you want to give me that offer, Mom?
I'm quite hectic, you know. I'm busy with weddings, so I really need someone that I can trust, and I need help.
Okay, then I accept your offer, Mom.
Please get there.
Oh, thank you. Thank you so much.
Baby, is juice ready? You want to drink it?
Jack?
I'm here, Mom.
Why do you look so surprised?
Is that that girl Jack?
Yes. Do you know her?
Yeah, I'm from Tanzania.
How far do you know her?
Monica, what is she doing here?
Working. Is that a problem? Where's my avocado juice?
But Mom, you said you wanted mango juice.
You never get anything right.
We stop talking to you like that.
You stay out of this. This is none of your business. You just drink your juice and you go back to your house.
Monica, please.
Why do you always defend him? Are you guys gay or something?
You have no right to talk to me like that, and next time I'll break your jaw.
Jack? Jack!
Yes, Mom?
What is this? Didn't you say you cleaned in here? Look at this. There's dust all over this TV.
I did, madam.
Then what is this? You see there's dust all over this TV.
But I did clean it, madam. I did.
Why are you lying? Huh? Why are you lying? You are lying!
Hey! Hey!
Hey?
Please!
Why are you making such a scene?
Huh?
She's 100 times better than you'll ever be. The only thing you have is good looks with a devil personality. No one will ever marry you. And Edgar will see it at the end of the day, and he will be with Jack.
Listen, Han, you have gone too far. Why are you so violent?
Oh!
You are the one who brought her back.
You are defending her as well.
Listen, honey.
No, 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 no. Don't listen, honey, me, because I know everything. I know everything, Edgar. This woman is not a maid. She didn't come here looking for a job. She came here looking for you. She's your ex-fiancée.
Who told you?
Who told me? Do you think that I will never know? And you get out. Get out of my house.
This is not your house, witch. Besides, at the end of the day, Jack is going to be the one that's going to be staying here permanently because no one can ever marry a witch like you.
Mr. Jacob, please, get out.
Listen, I will leave, but you got to know that Jack is worth a whole pack of diamonds, and you hopefully catch a wake up and see that your marriage was rubbish.
I say leave, please.
Edgar, I will leave, but you need to catch your wake up because you're so fast asleep on your head.
I say leave!
Listen, I will leave, but Jack is worth a million diamonds, and you can be staying left with this evil witch.
Get out, please. Leave my house!
Lakini kwa nini unamchukia sana Jackie?
Jack. Jack ni mwanamke wangu wa kwanza. Nilimpenda kuliko wanawake wote chini ya jua. Nilimpenda sana Jack.
Kwa hiyo babu, kama nilivyokuambia, nashukuru Mungu kule tunaendelea vizuri na kazi. Na Mungu akipenda basi nitarudi tena kuendelea na majukumu yangu. Nadhani pia hapa kijijini mnaendelea vizuri. Naona shamba lako, miogo miogo nini kama kawaida. Yeah. Na nilikuwa nafikiria pia kama nitakuja wakati mwingine nitafanya kama ulivyoniambia. Unajua ile swala la mimi kutaka kuoa na nilisema kwamba ni vyema nikaoa kijijini huko kwa sababu nyinyi ndio mnasema kuna baraka zote. Hamtaki tu wewe huko mjini mjini au huko nchi za wenzetu, nchi za wageni.
Sawa sawa.
Kwa babu, nimeshukuru Mungu kwamba tuonana na sema ni asante pia kwa baraka zako. Nadhani pia siku ambayo nitakayoondoka nitapata baraka nyingi zaidi kutoka kwako.
Sawa. Lakini hila kuwa umejiandaa.
Ili babu nimejiandaa, si unajua tu ni mwenyewe tu hajatokea mwanamke wa kumuoa. Nitarudi kazini kuendelea na kazi zangu.
Zako jamani. Shikamoo.
Edgar mjukuu wangu. Naona mawazo yako yanapotea.
Babu, nilikuwa nasema
basi tutaongea kesho. Ngoja niendelee na shughuli zangu ndani. Tutaongea kesho.
Babu.
Dada. Sijui kama kufananisha.
Sidhani. Naweza nikusaidia kitu chochote labda?
Okay, asante. Thank you. Lakini kwa sasa namchukia kama nilivyokuwa nikimpenda. Kwa sababu kama Jack ingekuwa mama kwangu, mimi nisingekuwa leo hapa. Yeye ndo sababu ya mimi kuangukia kwenye mikono ya ushetani Monica.
Kwa hiyo ni kama nilivyokuambia tokea mwanzo.
Sisi ni binadamu, matatizo tunapitia. Sio kitu kizuri kuongea, lakini inabidi ujikaze. Wewe kama mwanamke.
Lakini mbona sielewi?
Mimi naona naomba wewe labda umuelezee ili aweze kuelewa.
Ni ngumu kuelezea ndugu yangu, matatizo ni ya kwetu sisi sote, huna budi kujikaza, wewe ni mwanamke na naamini unaweza kulipokea hili, japo linasikitisha sana. Madam umeniambia mimi niliseme, acha tu nikwambie ni hivi.
No, no. Mimi nitamwambia. Ndugu zangu, majirani zangu, wafanyakazi wenzangu, kwa yale ambayo mmekuwa mkiyasikia na kuyaona, leo hii nimeamua kuyaweka wazi. Jack, please come. Come. Jack, kwa yale ambayo umekuwa ukinifanyia, Hata majirani zangu wamekuwa wakiona na kushuhudia. Leo hii nimeamua kuyaweka wazi. Najua mtaona ni maamuzi magumu nimefanya, hamtanielewa, lakini nitafanya hivi ili uwe ushahidi kwa Mungu. Na mimi hiki ndicho nachokwenda kukulipa Jack kwa yale yote ambayo umekuwa ukinifanyia kwa muda wote, kila siku na hata leo. Jack, mimi leo hii naamua kukulipa, na huu ndio ushahidi ambao naufanya mbele ya marafiki zangu, majirani zangu. I love you, sweetheart. Come on. Wow. Surprise. Love you. You so sweet. Baby, come on. I love you, baby. Don't cry, honey. Okay? It's for you. Believe me, I promise you. I can do something. You see? Guys, happy to me. You see, guys? Hao wamekuwa kusifia mema sana.
Alafu yeye nita
Yeah, so nice. You see? Yeah. Guys, have a drug, cheers, dancing, be happy. You know? Yeah, baby. Likeable.
You guys. Ah, you got it.
Yeah, thank you. Thank you. Love you guys. Thank you.
Maybe see again.
Sure. Big best. So baby, umefurahia juice niliyokutengenezea?
Yeah, baby, tamu. Hapo msijui umeweka nini humu, iko tamu tamu.
Nimekutengenezea na carrot kidogo, keka banana. Na hiyo nyingine inaita nini?
Take it right?
Na tikiti. Sure. Yeah. And baby, nafikiria wiki ijayo nitarudi South Africa kuendelea na kazi.
But baby, so unajua mimi nitakumiss.
Yeah, I know baby, but kazi unajua hizi ni kazi na lazima nirudi kazini nikafanye kazi. Unanielewa?
I know, sasa baby unaondoka unaniacha mimi na huu mjumba wote mkubwa na mimi peke yangu.
Lakini kuna mlinzi baby.
Sasa baby, unataka niwe naongea na mlinzi niache kupika nitoke niongee na mlinzi?
Anyway, labda ulikuwa unafikiria gani? Unafikiria nini labda?
You remember nilikwambia kuhusu yule my cousin Mary? Yeah. So I think Maria will be perfect nikae naye since nimeshamzoea zoea nini.
Do you trust her?
I do trust her, baby. She's my friend. As in nimekuwa naye since we were like this size. We're very little and stuff. So yeah.
Anyway, basi kama ndivyo then fine. Utamleta kabla sijaondoka, tutakuja hapa tutampokea then nitaondoka. Yeah?
Okay, basi I will go to mama mkubwa and then nitamchukua hapo nitamleta.
Sure. Love you baby.
I love you, my darling.
Sure.
Oh.
Really?
Very, very. Oh, baby, you're here.
Oh, baby. Wow.
Wewe mgeni ndio nimefanya.
See, baby.
Yeah.
Sure. Really.
You remember my cousin Mary?
Oh, karibu shemeji. Karibu sana. Nzuri, karibu jisikie nyumbani.
Oh, baby, ngoja ndani.
No, sure. Okay, baby. Wow.
Maria, merci.
Karibu sana. Mm.
Okay, bye.
Wow. Oh, baby, sorry.
Yeah?
Baby.
Oh, baby, thank you.
Love you. Sure, baby. Love you. Take care. Yeah, thank you. Oh, wow. Cool. Wow.
Baada ya muda nilirudi kazini Afrika Kusini na nikaendelea na kazi. Nilikuwa nikiwasiliana na Jackie mara kwa mara, ila baada ya muda mfupi mambo yalibadilika. Jackie akawa hapokei simu zangu tena kwa wakati wala kunipigia. Ila baadaye binamu yake aliniambia kila kitu.
Hello?
Halo. Habari za sasa shemeji yangu?
Ah, nzuri nzuri nzuri. Ah, Jackie yuko wapi? Mbona hapokei simu yangu na wala kunipigia simu?
Yaani sijui nikwambiaje. Yaani kuna siri ambayo siwezi kuificha, ni muda mrefu sasa, acha tu nikwambie ukweli.
Ukweli gani huu?
Jackie anakusaliti.
You can't be serious. Jackie hawezi kunifanyia hivyo hata siku moja. Never.
Niamini sasa, kwa nini uniamini shemeji?
Una ushahidi gani za kunithibitishia hilo?
Mimi nakwambiaje, niamini, mimi siwezi kumsingizia Jackie.
Sasa ulipaswa kabla kuniambia upumbavu wako unihakikishie kwa huo ushahidi. Sio unaongea upumbavu wako tu, Jackie anakusaliti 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 nini? Ungenithibitishia kwanza ushahidi, ungekuja na ushahidi uniambie.
Mimi nakwambiaje, niamini, mimi siwezi kumsingizia Jackie.
Yuko wapi? Nataka niongee sasa hivi Jackie.
Hayupo.
What?
Hayupo hapa, nikikwambia sasa hivi ana wiki ya pili. Ameondoka na bwana wake, anaishi hotelini.
Oh no, don't make a story to me. Jackie, she never. She can do that for me.
Sasa unaiari kutokuamini ama kuniamini, kwa sababu mimi siwezi kumsingizia Jackie vitu vibaya. Kwa nini nimsingizie?
Hello? That's a stupid. Hivi ngoja nikwambie kitu. Hivi wewe unaweza ukaambiwa mke wako yupo ndani na ile jamaa sio Mashaka, nifurahie tu.
Lakini haya sio makubaliano yetu, si ndio Edgar?
Eh.
Sio makubaliano yetu, hatukubaliana hivi mimi na wewe.
Okay. Listen to me careful. Naomba uvae hicho kiatu. Uniambie wewe mume wako, unaambia mume wako kabisa yuko ndani
Kwani
na mwanamke mwingine. Ufurahie tu, ucheke tu, mume wangu yuko na mwanamke. Nichekele kwa sherehe. Sherehe basi nifurahie basi. Basi ita na majirani, ita na watu. Tuje tukae tusherehekee sherehe, mke wangu yuko na Mashaka, yuko ndani.
nakwambia kwanza calm down. Alafu acha kuongea kwa nguvu kwa sababu utawaamsha. Wenyewe wamelala. Utawaamsha. Wewe unataka kuthibitisha? Si unataka uthibitisho?
Na ole wako. Nifike ndani huyo Mashaka nisimkute. My friend, you gonna pay for this. Nitakufanya kitu kibaya. I swear.
Uko tayari kwa lolote endapo kumkuta huyo mtu.
Okay, cool down. Kwa hiyo una uhakika huyu jamaa yuko ndani?
That's why nikakwambia.
Sure. No, but tell me, no, niambie ni uongo, niambie ulikuwa unanidanganya.
Twende, twende. Calm down and let's go.
Please, niambie kama ni utani. No. Na endapo ila endapo nikukosa jamaa huko ndani. Utanielewa.
Jump, jump, jump.
Kweli jamaa. Let's go.
No, come on, come on, get out. Get out, please. Get out. No, come on, shit. Get out. And if you come back, I'm gonna kill you. Don't come back again. Why? Why, Jack? You don't remember how much I love you. I'm the bullshit. No, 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 it can't be. How? She doesn't know how much I love her. I mean,
Tangu siku hiyo Maria akawa rafiki yangu wa karibu sana, na Maria akawa ananitia moyo kwa yote yaliyotokea.
Oh. Hi, baby.
Oh, baby. Sorry, baby. Wow. Love you.
Are you okay, baby?
Yeah, sure, niambie.
Unawaza nini?
No, unajua kuna kitu ambacho nilikuwa na tafakari na kifikiria. So unajua tena nimetoka kwa nini? Kwa nilikuwa nafikiria na kwenda kufanya nini kwa kweli.
Baby.
Yeah.
Au unafikiria bado kuhusu Jack?
No baby, siwezi, unajua baby, ulichonifanyia mimi ni kitu kikubwa sana baby. Unajua umenitibu jeraha langu la kidonda cha moyo wangu, unajua. Na nikwambie kitu kimoja baby, kila kitu chini ya jua kinatokea for a reason, you know?
Mm-hmm.
Anything under the sun happen for a reason, you see. So nafikiri ni mpango wa Mungu tu Jackie afanye vile ili tumradi nije niwe na wewe, umeona? Baby, nakupenda kuliko nilivyokuwa nampenda Jack for sure.
Baby,
I love you baby. Hug me tight, please.
I love you more than anything, baby.
Yeah.
I love you more than you love me.
Yeah, sure.
Mm-hmm.
And baby, you know what? Kuna kitu nataka nikufanyie. Utapenda? Yeah.
Usitaki kitu gani?
Promise me.
Usinifanye
No, it's just about our life, you know?
usije ukahusiana na vitu vya Jack.
No, wow, mi Jack nishamsahau baby. Baby unaonifanyia ni makubwa yani. Unanijali, nimesahau kila kitu kuhusu Jack.
Aisha, baby.
Yeah. Nataka kufanyia kitu kimoja. Okay. Promise me
Mm-hmm.
kwamba utapenda. Okay?
But baby, isiyo kuhusu Jack.
No baby, no, what's up?
Unataka kuniacha?
No, I can't. Why? I can't, baby. I can't, baby. I love you. Just kuacha milele. You're mine, baby. Okay, nataka nataka. Are you ready?
Nini? Me, Me, second, don't talk about Jack.
Okay. Okay. Nataka chukua, nataka kufanya.
Yeah, please. Usitaki nikaanza kupiga makelele hapa.
Baby, you like it. Yeah, you like it. Okay, promise me. You like it.
Lakini sio kuhusu Jack.
No, okay. Okay, nitakwambia baby. Nitakwambia unywe hii kidogo. Ah, no.
No, come on.
Baby, listen baby. Oh, listen. Baby, na unanifanyia makubwa sana, lazima ufanye kitu kikubwa sana katika maisha yako, baby, okay?
Nini?
Yeah, you see, this is a baby. Big. This is a new car. This is a very, very expensive car. Very, very nice. Take have a key, please.
Baby.
I love you, baby. Sure. I love you, baby. You know, I told you. Ulichonifanyia ni kitu kikubwa sana, okay? You know, umenifanyia mambo makubwa sana. Take your key, baby. Baby, I told you. Baby, baby, I love you, okay? Unajua mambo ulionifanyia ni makubwa sana.
Oh, baby.
Kunitoa maumivu niliyopata kwa Jack. You see, sasa hivi nimesahau complete. Enjoy, nakupenda sana, nakupenda zaidi ya Jack, okay?
Nakupenda pia, baby.
Baby, I love you kuliko vitu vyote. Na nachotaka kusema, forget about that house ambao walinunulia wazazi wako. Forget about that ile tour alikupeleka anapeleka wazazi wako Joburg. Forget about your university. Nikwambia kufanya kitu kikubwa sana. Na naona nimefanya, baby. Umefanya kitu kikubwa sana. Umenitibu jeraha la moyo wangu. Kile kidonda cha moyo wangu umekitibu, baby.
Baby, asante.
Yeah. Yeah, baby, love you, baby.
Oh my God.
Hicho ni kidogo sana ukilinganisha na mapenzi unayonipa. And then let us drink. Let us enjoy.
Thanks, sorry. Oh my God, baby.
Idea. Yeah.
Baada ya miezi michache niliamua kurudi tena Afrika Kusini kuendelea na kazi kama kawaida, na hakika mipango madhubuti kabisa ya kumuoa Maria, na nilikuwa ni mpango wangu kwamba nimhamishie Maria Afrika Kusini niweze kuishi naye pamoja kama mke na mume. Lakini nikiwa katika mikakati nikapigiwa simu na Msamaria mwema kutoka Tanzania. Akaniambia kwamba Maria ana mpango wa kuolewa na anaolewa na Mashaka, na akaniambia mpaka tarehe ambayo anakwenda kuolewa. Nikajaribu kumpigia Maria kumuuliza juu ya hilo swala, lakini alikataa. Then nikaamua mimi mwenyewe kwenda Tanzania ili nijithibitishie ukweli. Nikarudi Tanzania.
Lakini muda unaenda, siamini kama leo baada ya masaa mawili tutakuwa mke na mume.
Yaani we acha, manake mimi hapa nina jasho, yani jasho linanitoka. Karibu na kuwa Mrs. Mashaka. Uhu, sijui itakuwaje, ni kwa mfano sipati picha ukumbini.
Lakini acha tumalizie mambo.
Ila baby, hivi ni kweli unanipenda kwa dhati? Maana yake sio tena ndo tunaoana, tukifika ndani tena ndugu yangu, nyumba inawaka moto ndugu yangu.
I promise you baby, wakufa na kuzikana. I love you baby.
Si unajua yote nilofanya kwa ajili yako. Na nimefanya yote kwa sababu nakupenda.
Naelewa.
Nakupenda sana.
No, Maria.